Okay bana, leo hii tunakutana na Bibi Ali anamwashia moto Bibi Fei na kumwambia hivi, Fei, umekuwa ni mwanamke mwenye vituko vingi, mwenye vibweka vingi eh? Sasa raundi hii nakwambia lazima nitakunyoosha. Huku Bibi Fei akimtazama kwa macho ya ukali sana bibi, ila Bibi Ali akamwambia, sikiliza, najua sasa hivi huna chochote. Sasa hivi Jawadi naanza sasa kumweka mkononi mwangu na hakikisha Jawadi atakusahau. Huyo Jawadi unayemchukulia ni kimbilio lako. Raundi hii nakuahidi Jawadi atakuwa mkononi mwangu. Ila bibi akamwambia tutaona kama utafanikisha. Ambia sikiliza, mimi ndo Alia, mama mwa huu mjengo, huwezi kushindana na mimi. Kisha akamwangalia yule bibi Fei, naye bibi Ali akamtazama tu, akimpandisha akimshusha, akaona nishamaliza naye, ikabidi bibi aondoke. Huku naye bibi Ali akibaki tu analia, ilibidi sasa afungue mlango aotoke akamtafute bwana Jawadi. Toka nje hivi bana, akakutana na Jawadi kwenye ngazi, akamwambia haya, wewe niambie umefanyaje? Nini ulichokifanya eh? Yeye Jawadi anamwambia tulia taratibu, punguza sauti. Anambia punguza sauti iliwaje? Ndio umefanya nini? Umefanya nini? Unanipeleka wapi? Ile Jawadi alimleta huko kando ya nyuma akamwambia sikiliza. Haya unasemaje? Kelele nyingi za nini eh? Unajifanya umepandwa na uchizi, si ndio? Mimi sijapandwa na uchizi Jawadi eh? Ndio umefanya nini eh? Umekuwaje naye karibu mpaka kilichotokea kimefanyia hivyo, si ndio? Eh? Nilikukatalia kabisa. Ile Jawadi kama msikiliza, ambia sikiliza eh. Ushaanza kuumwa uchizi. Wewe si ndio ulikuwa kwanza kufanyia hivyo vituko? Wewe si ndio ulikuwa kwanza? Eti wewe si ndio ulinikimbia ukasema mimi sifai. Kana mimi si wa maana, si ndio wewe? Eti Fei, sina kuongelesha. Ukaona sasa ushajipata, ila Fei ilibaki tu kumwangalia bwana Jawadi, anambia sikiliza, unajua jinsi unavyonikera? Eh, unajua jinsi unavyonikwaza Jawadi? Anambia sikiliza, hiyo mimi hainihusu. Uliona mimi sina maana, kisha kaenda kuolewa na Basili, si ndivyo? Ili kunichapia kama mnyonge. Lakini sasa hivi unaanza kuniona mimi napata mtoto na bibie Alia, ndio kinachokuuma, si ndio? Utapata sana maumivu. Fei, nakwambia raundi hii naomba kaa mbali katika maisha yangu. Nilikupenda sana ila raundi umenyanyasa sana Fei. Eh, sasa hivi unasikia napata mtoto na Alia ndio unajifanya unanipenda, si ndivyo? Eh, sinakwambia ila bibi Fei alikuwa akimtazama Jawadi huku machozi akimtoka, naye Jawadi akawa anamwangalia tu bila hata huruma, akamwambia sikiliza, maumivu yatakupata sana na nitahakikisha atakuwa zaidi ya hapo, ila itafikia wakati maumivu yatapoa na kisha maisha yataendelea, huku akimwangalia bibi Fei. Ila bibi Fei alibaki tu akizidi kutokwa na machozi, kwani aliyoyasikia hakuiamini, kwa sababu Jawadi sasa hivi hamtaki tena na Jawadi hataki tena mahusiano, huku alibaki tu kumtazama bibi Fei, naye Fei alibaki tu akisema sawa, nimekuelewa.